Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Out here looking like an ISIS member, like an Al Qaeda member. Bazooka tu ndio inahitaji. I'm so stupid. Anyway, welcome back to the channel. Music Mojojojo hapa. Subscribe ka ni newcomer, ndeka kitu ya subscribe hapo, nasemanga hivyo and then I forget. But yeah, manze, let's get into the video. So, kuna hii phenomenon yenye nataka kuiongelea. Phenomenon gani, you may ask? That is, niggas wanapata platform kwa social media, wanapata influence kwa social media platform ingine, whether it is TikTok, whether Instagram, maybe hata YouTube as a YouTuber or whatever. And then after wameshapata enough clout, enough numbers, washafeel au sasa ni influencers, wanakuja wanajaribu kudrift into music. Sasa wanaanza kutoa music, kina Cartoon Comedian, kina anaitwaje ule boys mdogo ule wa TikTok, Sean MMG, kina pia niliambiwa Metro Stana was one of them niggas, manze, na vile na Fs na Metro Stana, but yeah, if that's the case I'll put him here. Kina Metro Stana, kina Shyboy Ghetto Tycoon, you know these people, man, people wenye music is not their passion, walikuwa wanafanya kitu ingine wakapata clout na hiyo kitu, alafu slowly slowly wanaanza kutransition into the music. Na acha tuanze na uboys mdogo kwanza, juu ye nandi ananibore the most, na si ati ananibore na personal level because I don't know the nigga, sijai muona, sijai kutana naye, but what he's doing is fucking up the industry. Na mi mnanijua, my love is for the music, man. My love is for the industry. My love is for Kenyan music, especially hip hop, to continue evolving, manze, ifike place yenye yeah, tunajulikana huko nje, tunapiga kelele huko nje. Haiwezi kuwa hapa hatuna any international artist. Bien mwenyewe alisema in Kenya there is no international artist. Hata yeye mwenyewe, as big as he is, he recognizes he's not an international artist. Ameenda Breakfast Club, ameenda hapo hiyo On the Radar, amepiga hapo freestyle, amedrive na ule msee through ni hiyo. Yeah, so as I was saying, Bien ameenda Breakfast Club, ameenda On the Radar, amedrive through New York na ule msee, all those interviews and shit. But ye mwenyewe ana recognize he's not an international star. Like, anaweza kuwa anastreamiwa from people in every country, but most of the time utapata hao watu wenye wanamstream in different countries, they're just Kenyans wenye wanaishi in different countries. Like, ni Wakenya tu bado. Like, audience yake haijakuwa able to break through outside Kenyans, not outside Kenya, but outside Kenyans. Kenya, outside Kenyans. Haijapita wa Kenya, imepita Kenya lakini haijapita sisi wa Kenya. Wa Kenya ndio mostly wanamsikia. So Bien mwenyewe ana recognize yes is to superstar. Now what does this have to do with the story that I'm talking about? So we just follow me, utanipata. Twende kwa ule boys mwenye nilikuwa nimemention before nipotee kwa historia ya Bien. Sean MMG. Now this nigga ni msee wa TikTok. Na kama mna watching hii channel by the way, ama kawe ni somebody who gives a fuck about music, unajua how much TikTok imeharibu music industry. You know how much TikTok sucks. Siku hizi mtu akitengeneza ngoma, most of the artists, even the great ones, most of them, si wote obvious, kuna wale wakali, but most of them wakitengeneza ngoma, in their heads wanafikiria acha nitengeneze ngoma yenye TikTok algorithm itapenda, ile ngoma yenye people will dance to, people will make challenges to it, those kinds of song. Hizo ndio watu wanafikiria every time wako chini wanapena song most of the time. So ime reduce quality ya ngoma. Ngoma is no longer high quality. All songs now are about nitaje matako in a funny way, sijui matiti zinazungushwa aje, ama ni come up na rhythm ama dance style fulani, sijui nini, mapanga le, however the fuck niggas do that shit. Mi mwenyewe sijui kuiwai, but yeah, you know what I'm talking about. What the fuck is this? You know what I'm talking about. So kina Sean MMG wamecontribute to hiyo, na sasa ubaya hiyo, Wasanii sasa wakishatengeneza ngoma zao zenye wamefikiria zita nini na algorithm, wanaenda kwa ma TikTokers, unamkanja kiasi, yo yo, si unipigie challenge, si unipigie challenge ya hii ngoma, alafu mafans wake pia wataanza kupiga challenge ya hiyo ngoma and the song itahit. Mangoma, ma hit songs mingi zile imekia hivyo, ile kuna kuna ile Jibag na Jat, nini hii ya Mejja na Femi One. Kwanza hiyo yenye ilitengenezwa na Azziad. Mejja and Femi One might argue like no, but Azziad made that song big. Ilikuwa inaitwaje? Utawezana, and many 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 more hit songs. Niko sure mnazijua, ni vile nikianza kuziname at the top of my dome sahii tutakaa hapa forever. So anyway, wasanii wakianza ku approach TikTokers, TikTokers in the head wako like, kumbe it's easy for me to make a song trend. So instead of kungoja ni approachiwe na wasanii wengine, wacha mimi mwenyewe, mimi Sean MMG, who is a dancer who knows nothing about music, acha nianze kukuwa msanii, acha niingie studio. How hard can it be? We just rhyme to Casca Mkadinali. We just rhyme. And that's what the nigga does. Na ukiingia ukicheki ngoma za mse ziko chini vibaya, but the nigga is constantly dancing to his own songs. Na ni mse ako na following kubwa sana TikTok. So akidance kwa hii ngoma, ama fans wake wataona, oh, hii ngoma ni trending, ngoma ni viral. So they will also dance to it and more people dance to it, make challenges, so and so and so and so. Hadi ngoma inakuja inakuwa bigi sana. Just because somebody with influence dance to it. Hiyo ndio tick ya, I mean, hiyo ndio hack ya TikTok na hiyo ndio hack hawa wasee wanaitumia sana. So akina Sean MMG wakirukia ngoma wanaleta hiyo bullshit yao, the no talent, no experience, no love for music, just love for clout and money. Na hiyo ikiletwa into music, it just nerfs the music, it spoils the music, inafanya ngoma zenye zina trend zikuwe ngoma za ufala. And when that happens, inatoa motisha wale ma artists wakali, inawatoa motisha manze, hata hao saa hawadai kutoa ngoma kali, wanadai kutoa ngoma simple yenye ita trend, because most of them pia wamesota and they just want to be paid out of their music. They just want success. So siwezi blame hao wasanii, nitablame hao Sean MMG and all the other TikTok dancers, especially wenye wanarukia ngoma manze. Metro Stunna now. Metro Stunna, me personally, Mr. Mchachishia that much because I knew him through music first before nijue ati hukwanga TikToker. I was listening to his music, I subbed, yani one of the first people kwa hii channel wenye nilipeana shout out and he showed love back manze, I like, shout out Metro Stunna. But manze, ni kaa ye ni TikTok rapper, kaa ye ni one of these people, hiyo nitawachia nyi rant in the comments, school me, tell me all you know about Metro Stunna, tell me you know what you know about hii move yake from TikTok to music and what you think about it. Na kaa ye ni mmoja wa kina Sean MMG wenye wana hurt the music. Kuna huyu mwingine that I want to say, this one now is not from TikTok, this one is from YouTube. This one used to be a YouTuber. Anaitwa nini? Cartoon Comedian. I know all of you know Cartoon Comedian. That girl, I'll give her her flowers. Music-wise, akona some talent. Akona some talent. She's actually talented. She's better than a lot of female rappers out here. Dyana Cods. Dyana Cods. But